Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa benki ya NMB imekuwa na mchango mkubwa katika kuzisaidia sekta za maendeleo hapa nchini, zikiwemo sekta ya afya, elimu na nyinginezo, hatua ambayo ni muhimu katika kufikia malengo yaliyowekwa. Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo lengo ni kuwanufaisha wananchi pamoja na kukuza uchumi, na kueleza mikakati ya kuanzisha mradi wa huduma ya afya kwa njia ya kimtandao e-health. Aidha, Dr. Shein ameipongeza benki hiyo kwa kuanzisha programu mbalimbali za kuwasaidia wakulima wakiwemo wa zao la karafuu hapa nchini, na kueleza lengo la serikali ni kuona zao la karafuu linaimarika, na ndiyo maana imekuwa ikichukua juhudi za makusudi ili kuhakikisha zao hilo linapata sifa kimataifa. Dr. Shein amezitaja miongoni mwa hatua zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wakulima wa karafuu kuongeza uzalishaji wa miche, kuongeza bei ya zao hilo kwa wakulima, sambamba na kuanzishwa kwa mpango wa kuzipa utambulisho maalum, yani branding, karafuu na bidhaa za viungo zinazozalishwa hapa Zanzibar. Pamoja na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumweleza mkurugenzi mkuu wa NMB juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na changamoto ya ajira kwa vijana, ikiwa ni pamoja na lengo la serikali la kuanzisha uvuvi wa Bahari Kuu, na kumwelezea umuhimu wa benki yake kuisaidia sekta hiyo ili wavuvi waweze kuvua katika Bahari Kuu pamoja na kutumia vifaa vya kisasa, na kwa akina mama katika kilimo cha mwani ambacho kimekuwa maarufu katika maeneo ya ukanda wa pwani Unguja na Pemba, licha ya wakulima hao kuuza kwa bei ndogo bidhaa hiyo. Naye mkurugenzi mkuu wa NMB nchini Tanzania Bi Ineke Bussemaker amepongeza juhudi zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miradi ya maendeleo katika jamii na kuahidi kuendelea kuunga mkono. Bi Ineke amesema kuwa benki yake imekuwa ikisaidia katika kuimarisha miradi mbalimbali katika jamii ikiwemo miradi ya elimu, kilimo, afya na mingineyo, na kuahidi kuiendeleza kwa lengo la kuinua kipato cha mwananchi wa Zanzibar. Amesema kuwa benki ya NMB imeweza kusaidia miradi kadhaa ikiwemo miradi ya elimu kwa kusaidia madawati na kueleza azma ya benki hiyo kusaidia kompyuta 50 kwa skuli za Zanzibar. Mkurugenzi huyo pia ameeleza hatua zinazoendelea kuchukuliwa na benki yake katika mradi wa kuwasaidia wakulima katika kuimarisha na kusafirisha bidhaa zao zikiwemo bidhaa za viungo, na kusisitiza umuhimu wa kukusanya mapato kwa kutumia mfumo wa kisasa wa e-tax ambapo benki yake tayari imeshaanza mchakato huo kwa upande wa Tanzania Bara. Pamoja na hayo, mkurugenzi huyo ameahidi kuwa NMB itaendelea kusaidia miradi mbalimbali katika jamii kwa lengo la kuwaunga mkono wananchi katika kujiletea maendeleo yao kiuchumi na kijamii. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.